Waislamu tusijisahau, tusijisahau. Mimi ni mmoja katika watu ambao walikuwa wanaumia sana na swala la mashehe kuwa ndani, pamoja na Waislamu wengine. Tukiomba tunamuomba ya Allah, ya Allah tunusuru, mashehe wetu wamedhulumiwa, wamewekwa ndani. Tukawa tunaomba hapa, lakini katika kuomba tunafanya subira, tunaona kabisa kuna wakati fulani msamaha ulitoka katika awamu hiyo ya tano, msamaha ulitoka wa wafungwa wengi tu, wakafunguliwa vibaka, wakafunguliwa wauaji, wakafunguliwa wabakaji. Tukawa tunatarajia labda mashehe wetu pia insha Allah watatoka, lakini wapi, hawakutoka. Ukaja tena msamaha mwingine, tukasema labda safari hii mashehe wetu insha Allah watakuwa nje, lakini tunaona wametolewa tena, wezi, vibaka, wabakaji wametolewa. Mashehe wetu hola, hamna kitu. Kuna nini? Kesi kwa nini haizungumzwi? Kama wanakosa wahukumiwe. Lakini haikuwa hivyo. Mara Mwenyezi Mungu akaleta aliyoyaleta, innahum yakiduna kaida wa akidu kaida, wao wanapanga vitimbi na mimi ninapanga vya kwangu. Yakatokea yaliyotokea, Waislamu mnayejua, yakatokea baghtatan, bila ya watu kutegemea. Mwenyewe Mwenyezi Mungu anasema anamnyanyua anayemtaka na anamshusha anayemtaka. Aliyeshuka kashuka, kaondoka. Mama akanyanyuliwa bila ya kura, bila ya mategemeo ya watu, hakuna aliyemfanyia kampeni, lakini mambo yamekuja, kakaa pale. Hata mwaka hajamaliza, mashehe wetu wametoka. Japokuwa hawakutoka Waislamu wote, lakini wale wakubwa wametoka katika kipindi hiki cha mama, hata mwaka hajamaliza. Kuna malkia anaitwa Malkia Balqis. Malkia Balqis anatajwa kwa mazuri, kasoro yake ilikuwa moja tu, alikuwa hamjui Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kiongozi mzuri, wananchi wake wanampenda, alikuwa ni kiongozi anayeita shura, anafanya mambo, lakini kasoro yake ibada. Alikuwa anafanya ibada ambazo si za kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini baadaye Mwenyezi Mungu alimuongoza kupitia Nabii Suleiman alayhi salam. Sasa na sisi tuna mama sasa hivi, mimi huwa namuita Malkia, Malkia wa TZ. Amekuja hata mwaka hajamaliza, tumeanza kupata nafuu. Je, hatushukuru? Nikifikiria hili nafikiria aya ya Mwenyezi Mungu katika surati Yunus sura ya 10 aya ya 13, Mwenyezi Mungu anaposema wa idha massal insana dhurru, na mtu akiguswa na shida, tatizo likimpata, daana, anatuomba, lijanbihi, akiwa amejilaza, au qaidan, au amekaa, au qaiman, au akiwa amesimama, katika hali yoyote anaomba, ya Rabbi, ya Rabbi. Falamma kashafna anhu dhurrahu, lakini tunapomuondolea shida yake, tunapoondolea madhara yake, tunapomuondolea matatizo yake, marra ka an lam yad'una ila dhurrin massah, marra ka an lam yad'una ila dhurrin massah, anaenda zake kajisahau, kama vile hakutuomba, kama vile hakuomba kutokana na shida iliyompata. Anasahau kama aliomba kwa sababu tatizo limeondoka. Naogopa Waislamu tusije tukaingia katika hii. Ni kwa nini neema hii ikapitia kwenye mikono ya mama? Ni kwa nini neema hii imekuja baada ya yule ambaye alikuwa hasamei mashehe kuondoka baghtatan? Hapo pana kitu cha kufikiria. Ni swala la kushukuru. Mwenyezi Mungu ametuletea afueni, bado tunataka mambo yawe mazuri. Tumuombee mama huyu aendelee na apate nguvu, tuendelee kupata nafuu katika hii miaka 9 inayokuja. Kwa hiyo tusijisahau, huyu mama inabidi Tumuombee sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huenda nafuu nyingine zaidi zikaja. Sio rahisi, sio rahisi. Kwa nini itokee katika kipindi chake tena kifupi? Hamuoni kama tumepata faraja? Mashekhe wetu waliporudi hatukupata faraja. Wamerudi kupitia katika system gani? Je, yule ambaye aliondoka baghtatan angekuwapo tungelipata hili? Allahu aalam. Sasa Allah alituondolea maumivu ya moyo kupitia Malkia wa TZ. Kwa nini kheri ilipitia kwake? Narudia tena, ndivyo Allah alivyopanga, kamchagua mama awe sababu ya kheri yetu, na shukrani zetu pia lazima ziende kwa mama Malkia wa TZ. Baada ya kusema hayo, Waislamu nawaambia, mama anahitaji tumsapoti, tunatakiwa tumsapoti. Tayari vita vimeshaanza kupigwa, watu wanadiriki mpaka kumwambia hawafurahii anavyovaa hijabu, wanataka avae kama kina mama wa kanisa. Nyinyi hili hamlioni? Maadui wameshamzunguka, kisa nini? Anavaa hijabu. Waislamu hili mnaliweka katika mizania gani? Tumsapoti mama. Kuna mwanafunzi wangu mmoja ameomba kwenda kuandikisha sensa. Sensa inakuja hapo, ananiambia ustadhi, miaka iliyopita kulikuwa na mabishano mabishano kuhusu sensa, tusapoti sensa au tusisapoti, watu wakaparanganyika. Sasa mimi nimeomba na mimi nikawe mmoja katika wanaoandikisha sensa, angalau nipate na mimi kitu. Je, niko sawa sawa nikipata niende? Nikasema hili swali la mtihani. Nikamwambia nenda mwanangu, kaandikishe hiyo sensa, kwa sababu sensa haina ubaya. Hubbil watani ipo, kuipenda nchi yako ipo katika Uislamu, na kuisaidia nchi yako ipo. Mwenyezi Mungu anatuambia waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu, na tukawafanyeni nyinyi kuwa mataifa mbalimbali na makabila mbalimbali ili mjuane. Tunajuana vipi sasa? Mimi nikiwa na familia yangu siwajui watu wa nyumbani kwangu wako wangapi, nitapanga vipi bajeti? Hata nikiletewa msaada naambiwa sasa familia yako ina watu wangapi, naambiwa watu sijui, mi nitakuwa chizi. Au na taasisi, kwa mfano shule watoto wanakaa bweni, halafu sijui wako wangapi, napangaje bajeti ya breakfast, napangaje bajeti ya chakula cha mchana, napangaje bajeti ya chakula cha jioni? Mimi nitakuwa chizi. Lazima nijue wanafunzi wangu wako wangapi ili bajeti yangu iende vizuri, nijue tuna kiasi cha kutosha au tunaongeza nini au tunapunguza nini. Mama anataka kujua wananchi wake wako wangapi ili aweze kupanga bajeti yake, aipange vizuri. Watu wamehesabiwa siku nyingi, hatujui kama tumeongezeka au tumepungua. Tumsaidieni mama ajue idadi, wazee wangapi, vijana wangapi, watoto wangapi, maeneo gani yana watu wangapi, maeneo gani yana watu wangapi, ili huduma ziende kutokana na idadi ya watu. Wewe unataka kukataa, alafu ukiumwa unaenda hospitali. Barabara ndio hizi tunazoendesha magari, na sisi pia tunapita. Maji ndio hayo yanakuja mpaka majumbani kwetu. Umeme ndio huo pia unauhitaji, unataka kuwasha taa na kuzima, na unalipia umeme na kodi unakatwa, alafu hutaki kuhesabiwa. Maana yake nini? Kwa hiyo tumsaidieni mama, hata kama mnadai kwamba kwa nini hawaonyeshi idadi ya Waislamu na Wakristo na watu wa dini nyingine, hiyo haina haja. Wacha tujue wote tuko wangapi, alafu sisi wenyewe tutajua Waislamu tuko wangapi, tutajua kwa kutumia mbinu zetu. Kwa hiyo ndugu Waislamu, tumsapoti mama katika sensa, tumsapoti mama katika sensa na tumsapoti katika mambo yake mengine. Hii neema hatujui baada ya muda wake tutaletewa kiumbe cha aina gani huko mbele. Hebu tutumieni fursa hii Waislamu. Miaka ya nafuu tumelia sana hapa. Sasa hata nafuu inakuja, watu bado mnataka kuweka vizingiti. Ndugu Waislamu, mimi ni hilo mwalimu wenu nawaambia, hilo tulizingatie sana. Tumsapoti mama.